Kwa kweli kama kuna sekta ambayo tumefanya vizuri, tumeshavuka lengo la ilani, ni sekta ya elimu. Leo hatuzungumzi tena mabanda ya skuli. Leo tunazungumza skuli za ghorofa za msingi na sekondari katika nchi yetu. Kwa hivyo hapa tunaijenga skuli hii ya msingi ya ghorofa, na ndani yake kutakuwa kuna maabara, ndani yake kutakuwa kuna maktaba, ndani yake kutakuwa kuna chumba cha kompyuta, alimradi mambo ya kisasa, sio mabanda tena, skuli za ghorofa. Tunataka katika muda mfupi sana ujao tuwe tuna shifti moja tu katika skuli zetu, sio mbili, moja. Tunataka kila darasa lisizidi watoto 45 kama tutakavyoanza hapa. Kwa hivyo tunaona kabisa tukifanya haya, bila shaka kiwango cha elimu katika nchi yetu kitapanda sana. Sasa hivi tuna tatizo kubwa la idadi ya wanafunzi katika madarasa, hawasomesheki wengi mno. Sasa hivi tuna tatizo kubwa la shifti hizi mbili, linaleta ugumu katika kufundisha vijana wetu, lakini vile vile tuna uhaba wa walimu. Nataka nikuahidini kwamba kasi tunayokwenda nayo ya ujenzi wa skuli hizi mpya, na hivyo hivyo tutakwenda na kasi ya uajiri wa walimu wapya, hasa katika masomo ya sayansi na hisabati. Lengo letu ni kufanya kiwango cha elimu kiwe bora zaidi, ili vijana wetu hawa waweze kuelimika vizuri zaidi, na kwa kweli hiyo ndio itakayowasaidia katika maisha yao ya baadaye.